Mr. Speaker, wacha nikimbie direct mpaka Kirinyaga County alafu nirudi Nairobi.
Kabisa.
Mr. Speaker, kuna mama Gathoni wa Muchomba. Bwana, wacha kumtishia Senator Murango maisha. Hiyo akili yako ndogo inakaa matako ya mbuzi. Hiyo akili ndogo unatuletea. Withdraw, withdraw, withdraw. Tumia lugha ya bunge bwana. Mr. Speaker,
Haya, order.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni withdraw.
Ana huyo generator.
Hiyo wanabunge wamekataa.
Haya, withdraw na uendelee.
Haya, wacha hecklers wanyamaze, then I withdraw.
Order.
Your power.
Haya. Order, order members. Haya, endelea. Withdraw and
Thank you, Mr. Speaker. I withdraw. Lakini wacha nikuambie Seneta Murango ndio anaenda kukuwa gavana wa Kirinyaga County. Upende usipende, na heshima vile unaweza peana maisha yako heshima, ndio tunataka umpatie Seneta Murango heshima zake. Mr. Speaker, hapa Nairobi.
Wewe.
Mr. Speaker, hapa Nairobi. Mimi huwa siongei kiholela kabla sijaona vile kunaenda na kunaweza pangwa, lakini kuna tu vitu viwili chenye naweza sema Sakaja amefanya.
Two things.
Ya kwanza ni hiyo chapati na dengu, hata kama watoto wanahara.
Thing one, toa kwa.
Hiyo ni thing one.
Thing two.
Thing two, oh, amekubali ujenzi ya hii kampuni
Aha, ya takataka.
ya takataka yenye imetoka Ghana.
Governor two term.
This Ghanaian company inaenda kuajiri watu kama 1500 from Nairobi County.
Kabisa.
Na kama kiongozi amefanya kitu, wacha tumpatie kongole kwake.
Kabisa kiongozi two term, governor.
Hata kama hajafanya kitu vitu vyote, lakini ile moja mbili tatu yenye amefanya, wacha tumpatie kongole kwake. So Sakaja, thank you for allowing Ghanaian company hii yenye inajengwa hapa Ruai, at least inaenda kuclear takataka hapa Nairobi ikae safi.
Congratulations.
Na kwa Gaucho, si yeye peke yake hajasoma, na kuna wenye hawajasoma wanafanya hapo hapo Mama Lucy. Kwa hivyo mimi ninasema wachaneni na Mheshimiwa Daktari Gaucho.
Calvin mwenyewe.
Sasa hivi ile tunasema Daktari Kalonzo Musyoka, Daktari Oburu Odinga, Daktari William Ruto, Daktari Babu Owino na Daktari Gaucho.
Daktari Gaucho.
So, achaneni na yeye.
Daktari mwenyewe.
Nikimalizia Mr. Speaker, oh, Mr. Speaker, kama kuna mtu mwenye anaweza toa authority wengine wasikae Kenya, basi watupatie cards ya kutoka Kenya na watuambie tunaenda wapi. Lakini kama hauna authority ya kutufukuza Kenya, tuko na authority ya kukaa pali popote, kusanyika na kufanya demonstration ama maandamano. So Kisumu, linda wananchi wanaingia. Na tena wanakuja sio kwa fujo, wanakuja kwa amani. Shida tu tear gas isitupwe, hiyo tu. Na kama tear gas pia haitatupwa, hakuna virugo vyovyote ambavyo vitafanyika kwenye Linda Mwananchi rally.
Hatuna tear gas sahi kama serikali.
Na kama serikali haitatuma goons wake, sisi pia tutachukua goons wetu, tuchukue tuweke kwa wallet, wakae kwa mfuko, wasifanye vurugu. Asante Mr. Speaker.
Thank you.